Madereva wazembe jijini Dar es Salaam wameendelea kuwa chanzo cha ajali zinazoendelea kushuhudiwa na kuchangia madhara kwa watumiaji wa vifaa vya moto vinavyomiliki huku wanavyomiliki, huku baadhi ya waathirika wa matukio hayo wakiachwa na ulemavu wa kudumu. Jiji la Dar es Salaam baada ya siku ya Jumanne kushuhudia ajali ya kugongwa kwa gari moshi katika eneo la Buguruni, siku moja baadaye barabara ya Mandela inayotumiwa na malori mengi inaendelea kuwa gumzo kwa sababu ajali nyingine inatokea ikitajwa kuchangiwa na uzembe wa madereva. Mwandishi wetu anakuja na taarifa kamili.
Ubabe miongoni mwa madereva barabarani imekuwa ni kitu cha kawaida jijini Dar es Salaam, kitu ambacho kimekuwa ni chanzo cha kutokea kwa ajali za mara kwa mara zinazosababisha na kuacha madhara yakiwemo uharibifu wa magari na kuacha majeraha kwa wenye vyombo hivyo. Ajali nyingi zinaelezwa kusababishwa na madereva wenye magari makubwa wanaodhani wale wanaoendesha magari madogo hawana haki ya kutumia barabara. Na hapa Daktari Quintino Mgeni ambaye gari lake limepata ajali analalamikia kitendo cha kutofuatwa kwa sheria.
Sasa huyu mwenye simu, mwenye gari kubwa hili alikuwa yuko upande huu. Sasa mimi naendelea, nikashtuka napigwa kwenye hii sehemu hapa na nikashtuka nimepata bang. Sasa katika kuhangaika ilikuwa niende kwenye mtaro kule, nikaendelea kui control gari, nikaja nikamwingia huyu jamaa wa mbele yangu hapa. Lakini wenzetu wenye magari makubwa, kinachofanyika kwamba akishaona kuna kagari kadogo huko, akisha indicate basi anaenda hata bila kusubiri kwamba kuna gari linaendelea na safari.
Said Juma ni dereva wa roli aina ya Scania, naye anashusha lawama kwa madereva wa magari madogo, huku Emmanuel Michael, shuhuda wa ajali hiyo, anabainisha chanzo chake.
Naenda kuna gari ndogo imevuja breki za imegonga hapa ghafla, mimi nikasimama. Basi kutokea nyuma huko. Kwa sijui kama alikuwa anakunja hapa au vipi, siwezi kujua. Kwa hiyo kupiga breki za ghafla mwenyewe ndo nikasimama.
Yaani ajali hii imetokana na kwamba mtu wa kwanza ambao ni gari ya Sunshine ilikuwa inaingia huku. Ya pili ndio hii hapa. Hii imeingia ghafla nyuma, ni kwamba kwa sababu hapo na hii junction kwenda huko singetokea ajali. Tuseme ni uzembe kati ya huyu na huyu. Kwamba hawa wawili ambao walikuwa wanaingia huku ilikuwa ni fursa kabisa, wanaona indicator gari inaenda huku. Ni kwamba huyu alipokuwa amepunguza na huyu naye asingetoa maamuzi ya kukata kushoto haraka pasipo kuangalia mbele kwamba kuna watu wanakuja kuingia kushoto nani kuingia kulia. Ni kwamba ilikuwa ni tahadhari tunakuangalia mbele. Dereva siku zote anaendesha gari kwa kuangalia. Anaangalia mita 200 mbele.
Takwimu za ajali jijini Dar es Salaam zinaonyesha wilaya ya Kinondoni ndio inaongoza kwa ajali 2140 sawa na asilimia 25.5, huku ikifuatiwa na Ilala yenye ajali 1561 sawa na asilimia 18.6, huku Temeke ikionekana kuwa na afadhali baada ya kutokea ajali 1351 sawa na asilimia 16.1. Ismail Hamza, Azam TV, Dar es Salaam.